Leo bwana nataka nije nikuonyeshe namna ambavyo unaweza ukaprint t-shirt. Hii huwa nafanya mara kwa mara, lakini maswali bado huwa ni mengi sana. Huwa nazungumza kwamba kwenye kuprint t-shirt tuna aina nyingi sana za karatasi, lakini hii karatasi unayoiona hii inaitwa transfer paper light. Sawa, transfer paper light. Na hii light inafanya kazi kwenye nguo nyeupe au za pinki, nguo ambazo zina mwanga ndio inafanya kazi hii, na ndio tutakayofanyia leo. Ila karatasi ziko nyingi sana. Leo sitaki kuongelea karatasi kwa sababu nataka nikuonyeshe namna ya kuprint. Kinachofuata kwamba tutaweka nguo yetu kwenye mashine, na kuweka hivi inategemeana. Nguo kama imejikunja huwezi kuweka hivi. Kwa hiyo unaingiza kwa chini hivi, chini ya mashine. Hapa kama kawaida nikwambia kushuka hapa inategemeana ni mtu, lakini hapa mara nyingi huwa upime angalau hivi, au kama unatumia tepu weka inchi 7, inakuwa ni nzuri zaidi. Mfano tunatumia tepu, unaweka inchi 7, inchi 7 iko hapa. Sawa, eh? Tunaweka kwenye inchi 7 hapa. Sasa hapa tunakuja tunachukua karatasi letu ili hapa ambalo limeshatengenezwa. Namna ya kutengeneza ile karatasi nimeshakuelekeza au nimeshaelekeza. Kwa tutaweka kwenye inchi 7 hapa, tunataka tukaangalia 2.5 au 3, 3 kutokea kwenye usawa huu wa vifungo. Sawa, 3. Kwa hiyo hapa tunaweza aidha tukaisogeza hivi au ukaiacha hapa hapa, kwa sababu hii nguo ni large. Hii size ni large, kwa hiyo ukiweka hapo tu itakuwa vizuri. Sawa? Kinachofuata lazima uibandike ukitaka, lakini unaibandika na tepu ili kwamba isitikisike. Unaweza pia ukabandika hivi, sawa. Baada ya hapo unachukua karatasi hili. Ili karatasi nisema ni muhimu sana uwe nalo. Tunabandika hivi, alafu unageuza mashine yako. Na bahati nzuri hii mashine ipo ni semi auto yenyewe, ukiseti tu mara moja inakaa vile vile, ni wewe kuja tu kufanya kazi. Kisha una press. Sawa, ukipress unatakiwa iache kwa muda ambao mashine yenyewe inasoma hapa kwamba mimi nimeweka sekunde 70. Sawa, ukitaka unaweza ukaweka sekunde 30, mimi nimeweka 70 ili kwamba ionekane vizuri. Sawa? Kwa hiyo baada ya hizo sekunde zikimalizika hapo, tunatoa nguo yetu, itakuwa iko vizuri. Subiri uone kitakachofanyika. Okay. Mashine hii ikimalizika tu lazima itakupigia alarm kwamba imemaliza. Sawa, eh? Tunatoa mashine yetu, alafu tunafunua nguo yetu. Sawa, eh? Kwa hiyo hapa unaweza ukaiacha ikapoa kidogo, au kwa hadi hapo unakuwa umemaliza tayari. Hiyo inadumu, sio kwamba ni ya muda, hiyo inadumu. Inadumu, inaweza ikakaa, yani hiyo hadi t-shirt inaharibika. Ila sema tu kinachofanya ianze kufifia ni inategemeana na uwezo wa t-shirt. T-shirt kama lina asili ya kufifia, basi na hilo logo pia inaweza itakuwa inafifia. Lakini kama t-shirt haififii, inadumu vya kutosha. Hadi hapo unakuwa umemaliza kufanya shughuli. Ni rahisi sana. Sasa ile ya kwanza tumemaliza, hii ni ya pili. Kwa hiyo tutaweka kama tulivyoweka awali, alafu tuna press. Bwana, hii kwamba ni sekunde zinazidiana tu sekunde 70 70. Kwa hiyo kwa siku sasa upige mahesabu, labda hizo sekunde 70 70 uanze labda saa 2 hadi saa 10. Utakuwa umetengeneza t-shirt ngapi? Ni nyingi sana. Na hiki nilichokifanya hapa hiki hakiruhusiwi hivi, hairuhusiwi. Kwa hiyo unatakiwa kushika kwenye hizi, sio hapa. Hapa utaungua. Kwa hiyo sasa hizi sekunde zinavyo, mwingine labda anaweza kauliza hivi naweza nikafanya t-shirt ngapi kwa siku? Inategemeana na ushapu wako. Zile t-shirt utakuwa umezipanga zile, mfano mwingine anakuta anapanga kwanza zile logo, anazipanga zote, nembo zile anapanga zote, alafu baadaye ndo anaanza sasa kazi ya kuja kupress tu. Kwa kufanya hivyo inaweza ikakufanya ukapata nini? Ukapata kufanya nyingi sana kwa muda mfupi. Lakini kuna mwingine yule kwamba yeye kila anaweka nguo hapa alafu ndo anaanza kupanga ile nini, anaweka nguo. Kwa hiyo pia muda unakuwa unaliwa.
Lakini ukiwa kwamba umeshaandaa kila kitu, wewe ni kuweka t-shirt na kupress, unaweka t-shirt na kupress. Kwa hiyo ile inakupa unaweza kufanya kazi kubwa sana kwa muda mfupi. Kwa hiyo ni hivyo. Hii ni sekunde, yani ni wewe unapanga, labda utakuwa umezipanga sekunde 30. Kwa hiyo kila baada ya sekunde 30 umemaliza t-shirt. Sekunde 30 umemaliza t-shirt. Mfano mimi hapa, hii hapa ya pili imeisha. Sawa? Kwa hiyo baada ya hapo nitafunua tu mashine yangu, alafu nitatoa. Na ukija kutoa tayari unakuwa umemaliza. Sasa hapo tayari nimeshafanya mbili kwa mkupuo. Kwa hiyo kwa siku unaweza ukazifanya nyingi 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 sana kadri uwezavyo. Ni rahisi sana. Yeah. Kwa hiyo kama una nguo nyingine unaweza ukaendelea na process ile ile ambayo tumeionyesha hapo. Lakini kwa bahati nzuri mashine hizi zinatofautiana. Sawa, hizi mashine zinakuwa na utofauti kwa sababu hii hapa ni semi automatic. Yenyewe ukishaiseti tu inasoma kama jinsi ulivyoiseti. Na pia inakuonyesha unatengeneza kitu gani. Je, ni t-shirt, ni vikombe au ni kitu kingine ambacho wewe umekiseti. Hii hapa inafanya kazi, lakini ni tofauti, kuna zingine hazifanyi hiyo shughuli, lakini hii inafanya shughuli hiyo. Sawa bwana. Kwa hiyo ilikuwa ni swala jepesi tu la namna hiyo kwamba kuanza kutengeneza logo na kuja kuweka hapo, alafu una press. Sawa? Na wengine pia wanauliza unahitaji kitu gani ili kuanza? Ni vitu virahisi ambavyo unahitaji. Unahitaji press hii hapa, unahitaji laptop, unahitaji na printer. Hii printer sasa hivi kuna printer mpya imetoka ya L 8050. Ya zamani tulikuwa tunatumia ilikuwa ni 805, lakini sasa imekuja mpya ile ile 805, lakini wame upgrade. Kwa hiyo ni 800 ama 8050. Sawa, hiyo ni mpya kabisa na bei haraka haraka ni kama bei 950,000 unapata L 8050, printer moja nzuri sana ambayo imetoka ya kisasa. Lakini ukikosa hiyo unaweza ukachukua tu hiyo hiyo 805, inafanya kazi nzuri sana. Kwa hivyo vitu vitatu ndio unavyovihitaji kwa sasa hivi. Lakini ukitaka kujiongeza ndio hivyo, lazima upate plotter kata hizo, uanze labda mambo ya DTF huko, sasa umeanza kwenda mbali sana. Lakini kama ni hizi za kawaida, tafuta plotter tu kwa niaba ya kutengeneza jezi, labda kuweka namba za jezi zile, na printer ya kawaida unafanya shughuli yako inakuwa vizuri sana. I say nikukaribishe sana, na hivi ndivyo huwa tunafanya. Ukishamaliza kufanya kazi yako, cha kwanza lazima uzime mashine kwa sababu inachemka, lazima uzime. Ukishazima basi kazi unakuwa umemaliza. Kwa mahitaji na mengineyo mengi unaweza ukatuandikia chini hapo, au chukua namba zinapita kila mara kwenye screen yako, tuandikie, tupigie, tukupe maelekezo mengine ambayo wewe unahitaji. Hii ni Rabaone Stationery, tuko hapa kuelezea nini unaweza kukifanya kuanzisha stationery yako. Stationery sio kutoa copy tu au kuprinti karatasi ama kutype, hapana. Kuna mambo mengi sana yanafanyika mule, mambo ya M-Pesa, mambo ya benki, mengine mengi yanafanyika mule kwenye stationery. Karibu sana Rabaone.